Mitandao ya kijamii, nimeshaongea hilo swala. Wewe unafanya nini? Ni mfanya biashara mdogo mdogo, unadili na masuala gani? Unauza mkaa pengine au unauza gesi? Unauza kitu gani katika biashara zako za kila siku? Pengine unauza nyanya, unauza maandazi, unauza kanga, unauza vijora. Wote hao tunaingia hapa. Naamini kwa namna moja ama nyingine kuna wengine ambao bado hatujaingia kutumia mitandao ya kijamii, lakini tumenunua vitu kupitia mitandaoni, sio? Hilo nalo ni somo ambalo litatuongoza kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo unatakiwa uzingatie? Ni kitu gani kipi ambacho unatakiwa ufanye? Kitu kikubwa kuliko chote, inatakiwa tuwe na nyenzo, na nyenzo ya tunasema simu, simu ya kidijitali ama tuseme smartphone. Na nichelee, samahani kwa neno la Kiswahili, moja kwa moja ni smartphone. Ukiwa tuna smartphone, kama wewe unajiunga, maana mtu mwingine unamuuliza una smartphone, anakuambia hapana. Unatumia WhatsApp? Ndio, hiyo hiyo ndio smartphone. Kwa hiyo unahakikisha tu kwamba una smartphone, una internet na unakuwa unafahamu utatumia platform gani, tunasema utatumia majukwaa gani kuweza kutangaza biashara. Kwa hiyo kama hujawahi kabisa kutumia haya majukwaa, ningependa niongelee makundi matatu mara moja. Kuna wale ambao hawajawahi, kuna wale wamewahi kidogo, kuna wale ambao ni wataalamu wanatumia kila siku. Lakini wote hao watatu tunazungumzia kwa wale ambao manufaa binafsi. Kama wewe hujawahi kabisa kutumia ama kutumia jukwaa la aina yoyote, pengine uko WhatsApp tu, lakini maybe hujatumia Instagram, hujatumia Facebook, hata Twitter, basi la kwanza inatakiwa ufahamu, anza taratibu, chagua jukwaa moja. Naweza nikasema pengine labda chagua Instagram. Fungua akaunti yako Instagram au fungua akaunti yako Facebook, anza jifunze, angalia namna gani inakuwa, alafu taratibu uanze kuitumia kwa ajili ya masuala ya biashara. Namna gani unaitumia tutaeleza zaidi. Lakini kama wewe ni mtumiaji ambaye ni kidogo upo lakini unaachia na nini, basi ongeza thamani kwa kile ambacho tayari unakijua. Unaangalia, mimi niko Facebook, niko Instagram, baada ya kuweka tu picha za kujifurahisha, pengine picha tu ambazo zipo tu za kijamii ambazo umezoea, unaweza ukabadilisha, ukaamua ongeza thamani kwenye kitu unachokifanya. Biashara gani unafanya, uiweke vipi pale katika kurasa zako ili kuweza kuwavutia watu wafahamu huyu kama ni Zubeda, kama ni Daudi, kama ni Suleiman, yeyote yule, ni namna gani anaweza akahakikisha kwamba anaongeza thamani katika kitu unachokifanya. Kwa hiyo hiyo ndio mtumiaji wa pili. Lakini kama wewe tayari ni mtaalamu, tena wale ni wale ambao anakuwa na followers tayari, pengine wewe shida yako tu ni udaku. Yaani kuna mtu mwingine ambaye yuko peji zote, yuko kwenye makundi mbalimbali, si tu zile za kudiscuss vitu mbalimbali. Kwanza hawa wana nafasi nzuri ya kutumia hiyo mitandao kwa ajili ya biashara. Imekuwa tumeona kabisa katika tafiti mbalimbali ambao wanafanya hivi, akikutana na wenzao ananufaika, basi anajisogeza anakuwa anafanya hivi. Kwa hiyo naomba ujitathmini kwanza, ujitambue wewe ni mtumiaji wa aina gani. Hilo litakusaidia kwenda hatua ya pili kuweza kufahamu. Alafu hakikisha unamfahamu nani katika waliokuzunguka katika hayo makundi ndio kaeleza. Yaani hili swala while hapa tuko kwenye jiko, while hapa tupo kwenye Jiko Class kuweza kutoa elimu. Hizi elimu unaweza kukuta hata jirani yako au rafiki yako au ndugu yako anaweza akakupa. Unamchagua mtu ambaye anaweza akakusaidia kuongeza thamani kwa karibu na kwa urahisi. Lakini kabla hujampata huyo, wewe endelea kutusikiza sisi kwa vipande vingine vikitaka kuongeza thamani kupitia maelezo ambayo tutatoa. Asante sana.